Ninaitwa David Francis LUGOMELA. Karibu katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usisahau kubonyeza subscribe button na kitufe cha kengele upande wako wa kulia ili kuwa wa kwanza kupata taarifa ya video zangu pindi tunapoziweka katika mtandao. Leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu utoaji wa taarifa ya madhara ya dawa. Karibu. Madhara ya dawa ni nini? Madhara ya dawa ni matokeo mabaya yasiyotarajiwa yanayoweza kutokea mtu anapotumia dozi au kiwango kilichotakiwa wakati au baada ya matibabu. Sasa basi, kwa nini tutoe taarifa ya madhara ya dawa? Taarifa ya madhara ya dawa inaweza ikasaidia mamlaka husika kuweza kubaini usalama wa dawa hiyo. Sio dawa zote zenye usalama wa kutumika kwa matumizi ya binadamu, lakini pia kubainisha mwingiliano wa dawa moja na nyingine au chakula au vinywaji vingine. Kuna dawa ambazo ukitumia dawa hii na dawa nyingine zinaweza zikaingiliana na kuleta madhara. Hivyo mamlaka zinaweza zikafanya maamuzi ya kuweza kuweka namna ya kuweza kutumia dawa hizo. Lakini pia kuweza kuangalia usalama wa dawa hiyo kwa wajawazito na wale mama wanaonyonyesha. Kuna dawa nyingi ambazo zimezuiliwa kwa mama wajawazito na wanaonyonyesha. Hii ni kutokana na taarifa zilizotangulia hapo kabla. Watu walitoa taarifa na dawa ikafanyiwa uchunguzi na ikaondolewa katika kundi la mama wajawazito na wanaonyonyesha. Lakini pia kutambua dawa isiyo na ubora au ufanisi wa kitabibu. Kuna dawa nyingine zinaweza zikawa zimeingia katika soko lakini hazina ufanisi wa kitabibu. Utoaji wa taarifa ya madhara ya dawa unaweza ukaigundua dawa hii na kuweza kufanyiwa maamuzi, aidha kuondolewa kabisa au kuboreshwa. Sasa basi, ni taarifa zipi zitolewe? Taarifa yoyote ile ya kiafya inayoweza kutokea wakati mtu anapotumia dawa yapaswa kutolewa taarifa. Hii pia inahusisha matumizi hata ya vipimo vingine vya maabara na matumizi ya dawa nyingine za jamii kama dawa za mitishamba ambazo zimefungwa vizuri na kuwekewa lebo ambazo zinaweza kudhibitiwa na mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Lakini pia hata dawa nyingine kama mafuta, dawa za mswaki, za meno na kadhalika zinaweza zikaleta madhara kiafya, na hiyo inaweza ikakufanya wewe utoe taarifa ya dhara hilo uliolipata ili kusaidia mamlaka husika kuweza kufanya ufuatiliaji na uwezekano wa kuweza kuiondoa hiyo dawa au kuiboresha iweze kufaa kwa matumizi ya binadamu. Zipo njia nne zinazoweza kutumika katika utoaji wa taarifa hizi za madhara ya dawa. Njia ya kwanza ni kujaza fomu maalum ambazo zinatumika kutoa taarifa endapo tu pale dhara la dawa linapotokea. Fomu hizi ziko tatu. Kuna fomu ya njano ambayo hii hutumika kujazwa na watoa huduma wa afya. Fomu ya njano inatumika, lakini kuna fomu ya kijani inayotumika kujazwa na wateja wenyewe. Mgonjwa mwenyewe atajaza fomu ya kijani ya dhara la dawa lililotokea pale alipotumia dawa husika. Lakini fomu ya tatu ni fomu ya bluu ambayo hiyo sinayo kwa leo, lakini hii fomu inatumika kujaza dawa isiyo bora. Aidha umenunua dawa kwenye duka la dawa au ni hospitali umepewa dawa na ukakuta dawa hiyo kama ni ya maji imeganda, au kama ni dawa ya kidonge imeandikwa juu ni inatakiwa iwe nyeupe, ukakuta ndani ni ya kijani au ya njano imebadilika rangi. Hiyo ni dawa isiyofaa. Fomu ya namba ya bluu inaweza ikatumika kutoa taarifa hiyo. Na fomu zote hizi zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Ukifika kama una dhara la dawa, toa taarifa na utapewa fomu kujaza fomu hiyo. Sasa njia ya pili ni kwa kutumia application katika simu janja, yani smartphone. Unaweza ukatumia application katika Google Play Store, andika TMDA ADR Reporting Tool. Utapata application hii na ukiipakua utakutana na fomu tatu kama nilivyozieleza mwanzo, ya njano, ya kijani na ya bluu.
Na utatoa taarifa yako moja kwa moja kwenda katika mamlaka husika. Lakini pia unaweza ukatumia tovuti yao, yani www.tmda.go.tz. Hiyo pia unaweza ukaingia na kujaza fomu hizo moja kwa moja na zikafika katika mamlaka husika. Njia ya tatu ni kwa kutumia simu. Endapo huna smartphone, huna simu janja na unataka kutuma taarifa na unasema nitawezaje kutuma taarifa bila kuwa na smartphone? Unaweza. Unaweza ukatumia simu ya kawaida. Endapo simu yako unatumia simu ya kawaida tu, kitochi cha kawaida, na unataka kutuma taarifa ya dhara la dawa lililokukuta, fanya yafuatayo. Utaingia katika eneo la kupiga simu, piga *152*00# kisha piga. Itakapofunguka menyu hiyo, utachagua namba 2 inayosema afya, na baada ya kufunguka afya, chagua namba 3 ambayo ni TMDA. Utakapofungua eneo la TMDA, utakutana na vitu viwili, kutoa taarifa na maelezo mengine. Chukua namba 1 ambayo ni taarifa ya madhara ya dawa. Kisha utapata maelekezo ya namna ya kuweza kutoa taarifa yako. Utaulizwa maswali na utaweza kujibu kulingana na swali lililoulizwa. Hiyo ukifanya njia hiyo utakuwa moja kwa moja umeshapeleka taarifa yako katika mamlaka inayohusika. Na njia ya nne ambayo ni ya mwisho ni ya kupiga simu moja kwa moja, ambayo utapiga simu namba 0800110084. Namba hiyo utakapoipiga utaweza kuwasiliana moja kwa moja na kutoa taarifa yako katika mamlaka husika ili taarifa yako iweze kupokelewa na kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo. Labda nikumbushe kwamba huduma zote hizi ni bure. Kutuma meseji, kupiga simu, kuingia katika mtandao ni bure. Labda tu utachukua tu muda wako kidogo ndio utakuwa unaotumika kwa ajili ya kutuma taarifa hiyo. Lakini pia jambo jingine ni kwamba taarifa hizi ni muhimu kutoka mapema haraka iwezekanavyo ili mamlaka husika ziweze kufanya utafiti huo haraka na kuweza kudhibiti matumizi ya dawa hiyo. Kama dhara limekutokea leo, ni vizuri ukalitoa taarifa hiyo leo leo kuliko kusubiri wiki, wiki mbili na kadhalika. Lakini pia nikumbushe kwamba jukumu la kutoa taarifa ya madhara ya dawa ni jukumu la wote, watoa huduma wa afya pamoja na wananchi wenyewe, kwa sababu ukitoa dhara la dawa hiyo utalinda wewe mwenyewe afya yako, utalinda afya ya familia yako, utalinda pia afya ya jamii. Kwa hiyo nikuwakumbushe kwamba ni muhimu kutoa taarifa ya dawa pale unapopata dhara lisilotarajiwa. Niwakaribishe katika video nyingine ambazo tutakuwa tukiendelea kutoa elimu juu ya afya, juu ya muziki, juu ya familia na mengine mengi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.